A young girl alinunulia a sweet principal. Imagine. Principal anasema, "I want to reward the sweet." Where is she? Leta ye mama, mulete ye pole pole. Mwingine anasema hata yangu kubwa angepeana. Unaona tu. Najua wivu muko nayo, lakini sasa tutafanyaje? Huyo mtoto anapoletwa, nimefurahi sana principal, madam, wanapoletwa vile umeambia walimu wavae uniform. Imesaidia sana hasa walimu wa chemistry na physics na maths, maana wanapendanga kuvaa sana nini, dust coat. Najua tungepata tu mwalimu mmoja hapa wa champion 3, wa champion form 3 champion maths akivaa tu koti dust coat. Asante vile mumevaa suit, mumeng'ara, mung'arange hivyo, lakini kuna mtu suit haikumtoa kabisa. Anyway, bora uhai. By the way, walimu mmeng'ara. Hiyo ni salary ama ni remedial mumetumia? Hey! Mungu awabariki. By the way, you look good. Hebu walimu msimame tuwapigie makofi. Hatunanga wivu kama wamama. Ama uko na wivu? Madam Principal, geti tu saa ile mtoto analetwa. Msimame tu walimu tafadhali. Just to look at teachers. Wanakaaje? Kweli? Nikifanya unachapa moja kali ya walimu. Thank you very much. We celebrate you. Hiyo usijaribu kama uko chunga ng'ombe, waachana naye. Takusumbua. Nimefurahi tena kukutana na ndugu yangu mwenye aliimba My Dear, oh, my dear. Ameenda. Hiyo ni wimbo ya kujiwachilia. Unajua, wacha niwaambie. When you are not having a problem, sikia Kiingereza. Wakati hauna shida, una enjoyingi rhythm na sound of a song. Lakini ukipitia shida ndio utasikia maneno. Unaona wakati hauna shida huko tu kwanza Waluhya, na muko na ufas kweli. Niliangalia hii matters affecting society, mnafanyia nini ndio hii? Anyway, bora uhai. Sasa when you don't have a challenge, you enjoy the music. But when you go through a problem and listen to the same song, is when you understand the words. Am I communicating? Oh yes. Mnataka nianze na wapi? Wapi ule mtoto hajaletwa? Amepotea. Atafika tu. Madam, weka hiyo kitu na pia chairman, nimeona wewe ni mtu wa pesa, tafuta kitu tu reward huyo mtoto. Unajua unakaa pesa. Na wacha niwaambie, mkitafuta PA chair ama POM chair, mtafutange songo mwenye hawezi kula shule. Tafuta mtu kama huyu mwenye ako na vitu yake. That was on a light note, sir, sorry. Just chakula lunch, sitaki kierere hapa. Sasa mi naitwa Salina Jelimo Cheruiyot Wekesa. Nasaliwa Baringo, naolewa na Mluhya moja aliyetoka Bungoma wakaishi Kitale, ambaye ni sura mzuri sana. Naomba kwamba shetani akiona aone kisa. Mtaniombea sana. Nafanya kazi ya Mungu kule Nandi County. Nimekuja kwa heshima ya rafiki yangu ambaye ni principal. Uko na kelele ama uko na sita? Hauna sita. Sasa juu mimi ni pastor, neno inasema tukamatie mbweha, wale mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu. Maana hii mizabibu yenye iko Mumias Girls ndio imeandikwa hapa. Maana mizabibu yetu yachanua. Na kanisa waseme amen. I'm not going to preach because tumeshafanyiwa misa asubuhi. Kuja mtoto wetu. Wacha tusikie kwa nini alinunulia principal sweet. Wewe ukiwa hapo na habari yako. Unaitwa nani?
My name is Jai.
Hebu tumia hii kitu aje nikusaidie. Masikio eh. What is your name?
My name is Jai.
Kwa nini ulinunulia principal sweet?
Because it's not good.
Because oh, she is good.
It's good. Yes.
Unampenda principal?
Yes.
Ukienda high school utaenda shule gani?
St. Mary's.
Which class are you?
Grade 2.
Uko grade 2.
Yes.
Na utakuja hapa.
Yes.
Unampenda huyu principal?
Yes.
Nani alikupea pesa ya kununulia principal sweet?
Shosh.
Shosh.
Yes.
Akakwambia nunua ama ulinunua peke yako?
Nilinunua.
Peke yako?
Yes.
Oh, na ukaamua. Sasa enda salimia principal. Na siku hizi ni wengi.
Yeah, since morning I'm celebrating mothers, but sijaona mtu alini celebrate except Jael. I want to bless Jael with 1,000 shillings. And Jael, in this hug, I want you to tap into my blessing. If there is any blessing that I have from God, you are a blessed girl. You will go very far. You will be a great woman in this world. God bless you, Jael.
Thank you.
Haya, pokea sasa. Mtu ukisikia kubariki huyu mtoto, kuja bariki yeye. Another one. Chwa! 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 Another 1,000. Hey! Hey! Nani mwingine anasikia kubariki yeye? Hey, wamama mnakuanga wachoyo. Utafanyia nini hii pesa?
Ndapea shosho.
Utapea shosho. Wapi shosho yake? Ndio huyu. Wow. Hey. Oh, unampea tena. Asante.
I love you too.
Wow. Wow. Hii hamutaenda naye. Asante sana, tuwapigie makofi akiondoka na shosh. Hey. Mwingine anasema Ayusha angekuwa yangu. Wachana na wivu. Thank you so much, Madam Principal, for your heart and be a chair. Na huyu mtu anafanya chwa, sijui chwa ni nini. Hey, hapa kuna vitu ya maajabu. Now, allow me to just say 1, 2, and then we conclude the day because mumekuja kukutana na watoto, siko sawa? So sitaongea mengi. Kuna mtu kwetu alipenda kusema sina mengi, mengi yatasemwa. Siku moja nikaambia wewe utakuwa wa kwanza. Alikuwa anasemanga sina mengi, mengi yamesemwa. Nikaambia utakuwa wa kwanza, akasema sina mengi, mengi wengine watasema. So mimi nataka tu nimalize hivi kwa kuongelesha watoto wetu mambo mawili, then I say to the parents and then we call it a day as Mother's Day. Praise the Lord. Wasichana eh. Sojo. Sojo. Now, being your school of choice, I want to assure you that you never made a mistake of coming to this school. Number two, it is not a mistake that you are a girl. Number three, it is not a mistake that you belong to that mama. The last one, it's not a mistake that you are in that class. The Bible says everything happened for good for those who love the Lord. Now, Biblia imetuambia kuna mbweha kidogo kidogo inatafuta maisha yako kwa sababu umeanza kuchanua. But I want to tell you one, prove to the world that you can stand strong and tall and tell the world, here I am. I'm not simple like the way you think, but I am more than how you think about me. Fanyeni hivi wasichana. It is not how much. It doesn't matter what people can say behind you, but what matters is what God has planned for your life and what God has said about you. Asante kwa wale mnanitia moyo. Si rahisi kuhubiri. Sana sana kuhubiria watu wako kwa kifuli na wewe unakula chua. Wacha tung'ang'ane. Mungu anawaona. Uzuri malipo ni hapa duniani. Naambianga watu kile unafanyia mtu chukua kama loan, itarudi na interest.
Wacha mimi nimalize yangu. Wewe itafika utaambiwa ongelesha watu, watu wote wakuone hivi. Wacha ning'ang'ane. Wasichana eh. Number one, because there is no mistake you have ever done. Listen, respect that mama that you have. Heshimu huyo mama kwa sababu angepewa kuchagua mwenye kuzaa, bado angekuzaa. Angesema ambiwe na Mungu, chagua mtoto mvulana na msichana, bado angekuchagua. Let me tell you, even for your mother to be here today, that is a show that they love you. Yaani kukuja tu hapa, hata kama hajakuja ametumana hata pesa, ni kumaanisha anakupenda. Inua mkono na kusalimia mama yako hivi. Wave to your mom. Oh. Wasichana semeni ng'o. Okay. As you respect your mother, wale wamama walipowaleta hapa, walikuweka hapa ili utafute maisha yako. Ama wewe unashughulikia ya kuja kusaidie? Hawa wanaweza kosa kukuja kutusaidia, lakini wakipata yao ni furaha yetu. Kwa hivyo mnaposoma hapa, kuna vitu nataka muachane naye completely. Number one, relationship. Form 3 muko wapi? Form 3. Form 3 eh. Form 3 wanakuwa na shida ngapi? Kusota na relationship. Form 2 shida yao ni mbili, confusion na kutoshiba. Kila mtu ana problem yake. Wakiwa form 1 ilikuwa shida yao ni walking style. Sasa listen. Mambo unaochanganya haiwezi kuleta results kwa maisha yako. Imagine relationship ya siku hizi inakaa kama viti ya matanga. Uko naye jioni, asubuhi hauna. Yaani, halo. Hata wanaume juzi waliniambia, "Pastor, wasichana ni wazuri wakati hujakatia, wanakuanga na pesa yao. Girls are rich until a man approach them. Is when they start to become broke." Wasichana wanakuanga na pesa mpaka mwanaume amwangalie. Akianza tu kuongeleshwa ndio anaanza kutoa budget, na kutoka hapo ndio ana credit, ana ya nywele, ana ya makucha, lakini kila siku anakuanga nayo. Na wakati unategemea mtu kwa maisha yako, hautawahi heshimiwa. Wacha hao mama wawaambie, ukitegemea mzee mpaka sindano ya kushona suruali ndio utajua hutawahi pendwa. Sasa mimi sijui kutengeneza na haribu. Sasa nyinyi mkiwa hapa, tafuteni maisha yenu, tafuta results, muachane na relationship. Hata wanaume juzi walisema katika kitabu cha relationship chapter 140 and verse 3 inasema to have a girlfriend in Africa is like adopting an orphan child. Yaani hata ukichukua msichana hapo ndio imeanza mashida zako. Hivi ndio vile wanaume wanasema. We are bringing you to school so that tomorrow you will not be a burden to somebody. Tunawaleta shule ili kesho msikuwe mzigo kwa watu. Tunataka kesho muwe baraka kwa wazazi wenu na kwa watu wenu. Nimeambia vizuri? Hatutaki waende wakuwe mzigo. Unajua wakati hauna pesa yako mama, mzee hata anatoka bila kukunywa chai ndio ufuate fuate. Mwambie baba wa Jaji na ulete sukari. Anaenda kidogo, baba wa Jaji, kumbuka chumvi. Anaenda baba wa Jaji na ulete kiberiti na uharakishe. Mwambie mzee ataenda na akifika anakoa. Yaani, anyway. Sasa tunawaleta shule, concentrate with your education so that tomorrow You will be a blessing in this country and even to your generation. In the name of the Father, the Son, and the... Nimemalizana nao.